Uamuzi ni nini? Uamuzi bila imani haina mafanikio kwa maisha yako. Ukiwa unaamua chochote kukifanya na usiwe na imani ndani yako, basi haitakusaidia. Maana maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hebu rudisha nyuma tu ili watu waweze kuandika kile kitabu. Muamuzi wako leo ni mafanikio, ni matokeo yako ya kesho. Unaweza andika ni kitabu cha Deuteronomy 30:19. Tunakuja kukisoma, lakini ngoja kwanza tufanye kitu hapa chini, tukimaliza alafu tutarudi hapo juu tutaweza kukisoma. Sasa uamuzi. Neno uamuzi. Neno uamuzi. Unalielewaje neno uamuzi? Halo? Naomba ukeukie jirani tu akueleza anaelewaje kuhusu neno uamuzi. Alafu mkiwa mmepata jawabu mkiwa wawili, mmoja anainua mkono atueleze kidogo uamuzi. Mzee Rama tueleze kidogo uamuzi. Sasa utafungua mic baba. Si sote tunajua hiyo mic iko off. Mic ni nyingi tu. Chukua ingine, test kama inafanya, peana. Yes.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Yesu asifiwe. Uamuzi ni kujitoa, kuacha vyote.
Uamuzi ni kujitoa, haswa kuacha vyote. Aha. Anasema uamuzi ni kujitoa, sana sana kuacha vyote. Purity iko hapa. Leo tuko class, na kama hamtajibu vizuri tutaingia group class work. Group class work. Kila laini mnatoka nje, mnakutana, mna discuss, alafu mnakuja na vitabu vinavyosema kuhusu uamuzi. Kila grupu inasema, saa zingine si kuhubiri tu fire fire fire.
Uamuzi, kulingana na venye naelewa, uamuzi ni hali ya kuchukua hatua kufanya jambo fulani.
Uamuzi ni kuchukua hatua kufanya jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Kuna mwingine anataka kuongezea? Yes, teacher.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uamuzi ni kuchagua kati ya mambo mawili.
Aha. Huyu mwalimu ni mwerevu bwana. Sijui amesoma hicho kitabu ama amefanyaje. Kuna kitu ameelewa mahali. Ubarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uamuzi ni kuchagua kati ya mambo mawili. Na huyu amesema ni kufanya nini? Kuchukua hatua. Sasa baada ya kuchoose katika mambo haya mawili, unachukua hatua sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mserama naye akasema ni kufanya nini? Kuacha. So ukichukua hatua ya kwa mambo mawili umechagua kimoja, inabidi haya mengine unaachana nayo yote. Na wakati mwingine unapochukua uamuzi unaweza achana na watu wengine.
Amen.
Halo.
Hello.
Mungu alipochukua uamuzi wa kuenda kutembea na Ibrahimu, ilibidi aache nini? Jamii yake.
Amen.
Alipochukua Lutu kazini yake, Mungu hakuongea mpaka ile wakati aliachana na Lutu, ndio Mungu akafanya nini? Akaongea. So uamuzi wakati mwingine it is a painful choice.
Amen.
Ni uamuzi ulio na uchungu ndani.
Amen.
Twende B. Tumesema uamuzi pasipokuwa na imani haina matokeo. Aya, B nasema ngoja hiyo rudisha. Nasema uamuzi bila imani haina mafanikio kwa maisha yako. Tuende B. B nasema uamuzi ni kuchagua Hatua ngumu kwa maisha ni kuchukua hatua ngumu. Sometimes wewe you are a teacher, si ndio? Na serikali inachukua uamuzi wa kusema sasa wanakupeleka Baragoi. Huko kwenye unasikia saa hizi walimu wametoroka, wazazi wametoroka, na serikali inakuandika na TSC na inasema huko ndio naenda kufundisha. Sasa kama we ni mwalimu utaenda kufundisha ama utasema kazi iishe? Let's go see. Inasema uamuzi wakati mwingine haitaki opinions. What is opinion in Kiswahili? Haihitaji mapendekezo. Wakati Ibrahimu aliambiwa nenda ukanitolee mwanao wa pekee, hakudiscuss na Sara. Ama alidiscuss na Sara? Haina nini? Mapendekezo. You take risk. Na ndiyo wewe ufanikiwe mwanangu. Twende sasa Deuteronomy. Twende sasa, fungua Deuteronomy. Open the book of Deuteronomy 30:19. Deuteronomy 30:19. Ehe. Tusomee kijana.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:19 kinasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Haya. Uamuzi wako matokeo ya kesho. Uamuzi yako matokeo ya kesho. Sasa uamuzi wakati mwingine it is a risk task.
Amen.
Ni kitu ambacho kiko very risk, lakini kwa maana unachagua kati ya mawili, either life or death. Na leo ningetaka nikwambie kama Mkristo, sasa ni uamue katika haya mambo, uamue sasa, you take risk ya kwamba either nikae kwenye dhambi ama nikae kwenye utakatifu. Ikifika siku ya moto unachomeka vizuri. For example, nitafanya for example ya mwanangu Emmanuel.
Amen.
Nilimwambia kwamba so long as umetoka nje sasa umerudi kwangu, sasa hakikisha unaishi maisha ya nini? Ya utakatifu. Ile siku utarudi katika uchafu, mimi na wewe hatujuani. Ya mjomba haiko hapa, ya mjomba ni bara. Hapa mimi ni baba wa watu, kutengeneza mioyo. Halo?
Hello.
Nataka mnisikize, msipige story, mtu asiongee na mtu. Najua wakati mwingi nimekuwa nikiangalia video nikiwa nyumbani, ninakuta nikihubiri, kuna wale wanalala, kuna wale wanapiga story, kuna wale wako kwa simu. Sasa ushers, msiwe mnakaa chini nikihubiri. Wakati mwingine unaenda round, ukipata mtu anako kwa simu unainua mkono na kuambia niletee, unaleta hiyo simu. Tulisema fine, tutakaa na simu siku ngapi? Mwezi mmoja. Hiyo simu yako tutaifungia hapa mwezi mmoja, alafu mwezi ukiisha tutakupatia. Tunataka kudiscipline tu, yani uweze kuelewa mambo ya Mungu na mambo ya duniani, ya kwamba haviwezi enda pamoja. Najua mtu aliyeamua kuja kanisani ameamua kwa safari ya nini? Ya mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa ikafika wakati nikamwambia mwanangu sasa, maana akaniambia kitambulisho kilipotea. Nikamwambia sasa nitakupa pesa uende urenew kitambulisho. Alipoenda siku ya kwanza akalala nje, akarudi kesho yake. Nikamuuliza ilikuwaje? Akasema nilienda lakini watu walikuwa wengi kule town. Nikamuuliza siku hizi Huduma Center wanapeana malazi, watu mkiwa wengi mnalala.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nikamwambia sawa. Sasa pesa ziko wapi? Akasema pesa nilitumia, sina. Haya, nikachukua uamuzi. Nikamwambia sasa, kwa sababu umechukua uamuzi wa kuingia hiyo njia, nitakupeleka mwenyewe nikufikishe huko, nihakikishe umefaulu, umepata. Ukishapata sasa, nataka utake risk, ujipange kwa maisha yako. Umeshakuwa sasa. Unajua kwetu hawatahiri mtoto wa miaka 5, miaka 3, miaka 2. Kwetu unatahiriwa ukiwa na miaka 15, 14. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Labda yule ametahiriwa miaka midogo, ametahiriwa miaka 12 tu, lakini sana sana 15. Na ukishatahiriwa, ukishatoka kwa ile nyumba umekaa ndani, wazee wanakuambia sasa, kuanzia leo mavazi hutaitisha baba yako. Kile babako atakupa ni uniform, pesa ya shule na pesa ya vitabu. Lakini sasa kujivalisha, kung'ara, vitu vingine sasa ni wewe, ushakuwa mwanaume. Uko shuleni na unaambiwa ushakuwa mwanaume. Muulize mwenzako kama ni wewe utafanyaje? Sasa inabidi ujiongeze. Kuna mambo yafanye ya ziada kama kufuga kuku, kama kulima vitu mbalimbali, viazi, kulima sukuma wiki na mambo mbalimbali, upate pesa, utafute kuwa na kondoo zako, ufuge kondoo zako, upate ng'ombe, vitu kama hivyo, ili ujiongeze. Mimi nyumba yangu ya kwanza ya mabati ya kwanza nilitengeneza kwa ajili ya kufuga kuku na kuwa na kondoo. Baada ya hapo nikauza zile kondoo, nikanunua mabati 7, nikatengeneza nyumba. Mke wangu akinipata hakunipata kwa nyasi, alinipata kwa nyumba ya 7 sheets. Mwambie mwenzako mabati 7. Tena ni mabati 7 na ni 2 rooms. Wewe angalia hapo. Hiyo inakaaje? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuchukua uamuzi. Kuchukua uamuzi wakati mwingine unachukua na take risk. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Why are these parents treating you like that? Hawa wazazi wanakutreat hivyo ili itakapofikia ukioa mtoto wa mtu hautaenda kwa mama yako na kumwambia mama, niko nimeoa na sina pesa na sina mboka na sina chakula. That's why unaona ukienda Uluyani utakuta kama kijana ameoa, kama hana pikipiki basi anafanya kazi ya kukata miwa, anashughulika mambo yake, ana ng'ombe zake, ana vitu vyake, kuhakikisha kwamba jamii yake inakula.
Amen.
Siku hizi tunakataa kuambia watoto wachukue uamuzi, wa take risk katika uamuzi. Tunawaambia kwamba mimi niko mwanangu, utakula, utakunywa. Mimi hata Ezra ukimuuliza mara ya mwisho kumpatia pocket money ilikuwa ni lini, atakwambia haisijua. Sasa anafanya kazi hapa. Sasa anafanya kazi hapa.
Yes.
Wakati mwingine inabidi anaamua aende kufanya kazi mjengo. Kwani siwezi kosa kumpa? Lakini sitaki kumzoesha kukua tu hapo tu ajielewi. Lazima aelewe ya kwamba inatoka wapi na inapatikanaje.
Amen.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
So hata wewe chukua uamuzi ambao mwingine ni mzito kwa ajili ya kutrain huyo mwanao. Wakati mwingine when you give your children everything and deserve, wakati mwingine anaweza kuwa hata wewe angalia watoto wa matajiri wengi wanafanyanga aje? Akiwa shuleni anakuambia we niandikie nitakulipa. Unataka ngapi? Utanipa 1K. Oh, 1K nitakulipa, hiyo si kitu. Hata nitakuongezea 500 because the money iko, pesa iko. Hello.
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 Sijui na wewe je? Hata wasichana siku hizi akiolewa, akiwa na shida kwa ndoa, mama anamwambia hukufukuzwa nyumbani, kwanza kitanda chako bado kitambo. Sisi mtoto wa kike akiolewa ananunuliwa kitanda, ananunuliwa wardrobe, ananunuliwa viti, si ndio mzee kanisa? Na sufuria na vikombe na vijiko. Ile siku ya harusi mama na baba na ndugu zake wanasimama wanasema, kuanzia leo Kitanda ulikuwa unalalia ndio hiyo tumeleta. Mattress ulikuwa unalalia ndio hiyo tumeleta. Vikombe ulikuwa unatumia ndio hiyo tumeleta. Kabati ulikuwa unatumia ndio hiyo tumeleta. Sasa ukishindwa kwako ujue nyumbani hakuna nini. Na siku hizi ni uamuzi mgumu. Ni uamuzi nini? That's why ndoa hazidumu, kwa sababu anajua there is chance kule nilikotoka. Lakini si ati ya kwamba ilikuwa hakuna chance. Chance ilikuwa ipo, lakini walikuwa wanamtreat mtoto wa kike ajue ya kwamba ndoa si kitu cha kwenda kujikinga mvua na kurudi nyumbani. Na wazazi wa mvulana walikuwa wanamwambia hatutaki aibu kwa wakwe zetu, tunataka heshima, tukienda tupate heshima. Lakini siku hizi hata unakuta mama mkwe ndiye anapiga simu kumuomba kijana wake sukari. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Wakati wetu mama mkwe na baba mkwe, mimi baba yangu na mke wangu, hata huyu kumpeshikia maji ya kuosha mkono mwiko, maji ya kuosha mkono amshikie mwiko. Tena akipanga chakula astahili kuinama hivi. Siku hizi mnapanga hivi. Ni kweli ni uongo? Uamuzi ambao ni mgumu. Mwambie mwenzako huu ni uamuzi ambao ni mgumu. Ukipanga chakula unaenda chini. Usiinamishe chochote mbele ya mkweo. Umeinama huku umevaa nguo, matiti hapa yanaonekana, sijui wanasema X ama Y, hapa inaonekana hii. Mwambie mwenzako chukua uamuzi ulio hatari. Hii hautaipenda. Hii haitakuwa na vikelekele, hii haina vikelekele hii. Lakini ukiifuata vizuri, generation yako itapona.
Amen.
Halo, mama mkwe si hata mamangu, yule ni muokope, ni mwenye kuogopwa.
Hello. Amen.
Baba mkwe si mtu wa, si babako ama si mtu wa jirani yako, ni mtu wa kuogopwa, unampa heshima.
Amen.
Hata akiwa mkali unanyamaza, usijibishane naye. Halo, lakini siku hizi hata wewe unataka kumpatia lako, si ndio?
Hello.
Hata mimi nimempa langu, hata mimi nimempa langu. Usinichezee, mimi si muoka. Alafu sasa uliza mwenzako vile wewe si muoka, una wasichana wangapi? Sasa ni wavulana wangapi watakupiga? Ni wakwe wangapi watakupiga vita? Wakwe wangapi watakupiga vita wewe? Wakati huo wa kitambo ulikuwa ukikwaruzana na mke umtandike, ukifika kwao uanze kusema makosa yalikuwa yake. Unakubali makosa, unasema kweli nilikosa, mimi ni mbaya kabisa, nimekosa. Na mke naye anakubali, si yeye mwenye makosa, ni mimi mwenye makosa. Mpaka wazazi kesi hiyo inakuwa haraka kutatuliwa. Lakini siku hizi kila mtu ni msafi, kila mtu ni mkamilifu, kila mtu anaenda mbinguni. Muulize mwenzako, unaweza beba blame? Wewe unaweza beba blame ya mke wako? Hata wakati mwingine ukitandika mke ama mkikosana na mke na wazazi waseme uende uje naye, wewe unasemanga nini? Atakaa kwao akitaka arudi, asipotaka wanawake ni wengi. Wewe haukumpenda, hukumpenda. Haukumpenda. Bwana asifiwe sana. Haukufanya nini? Haukumpenda. Kama ulimpenda ungefika asubuhi na mapema kabla chokoi cha wika tayari uko mlangoni. Na uendi mikono mitupu ukienda kwa wakwe. Wewe sikiza nikueleze. Beba sukari. Alo.
Hello.
Amen zimepungua, zimefika 1%. Amen zimerudi 1%.
Lakini sasa ngoja nitaswitch niingie kwa level nyingine, utasikia amen vile zitaongezeka. Angalia. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hey, so ni nini tunafunza? Hao watoto wana grow wakijua nini? Wana grow wakiona nini? Kile chenye watoto wanaona wakigrow wakituona nacho, hicho ndicho watoto wanakibeba, wataishi hayo maisha. Mimi nilijaribu kuingilia kesi ya mwanangu mmoja, ako hapa mtoto wangu wa kike, lakini mume wake hayuko hapa, yeye hajaokoka. Aliniambia ni Muislamu. Lakini tukiketi kesi kuongea, yule kijana ananiambia mimi pasta, nimeishi nikiona babangu mama akikosa anamtandika. So mimi pia nimebeba hiyo ya kwamba mke akikosa ni kufanya nini? Ni kutandika. Sasa inabidi tukae chini nimueleze ya kwamba na wewe ile siku utakosea, mke wako na wewe pia ulale chini afanye nini? Akutandike viboko. So ndio akaanza kuelewa, akajua. Nikamwambia ukiona amekosa na amekushinda, kitu unastahili kufanya, nunua budget mzuri, nunua, nenda tena we mwenyewe nenda Naivas. Kitambo ulikuwa ukitaka kuadhibu mke kama anakukosea sana, unaenda Naivas mwenyewe, unafanya budget, unga ngano, mchele, mafuta, nini, unaweka kwa box, alafu katikati ya vitu unaweka barua. Nawaambia nimemtuma msichana wenu aje kwa sababu tabia zake. Sasa mama anashukuru, na mke wako umtumu, ukimwambia unaenda kwa maana umekosa, unangojea wakati amani imepatikana ndio unamtuma. So unamwambia pelekea mama sukari, pelekea mama unga, na wao wapike chapati. Akifika nyumbani mama amefurahi na mke wako pia amefurahi. Sasa mama anaanza kutoa maboksi, anatoa maboksi, anatoa vitu, anakutana na barua. Na mama alikuwa asomi barua, anakimbia kwa mzee wake. Mzee, angalia barua. Sasa ndio wakisoma wangojee ale kuku kwanza na hiyo furaha. Akimaliza kula kuku, alafu sasa jioni wanamuita njoo hapa. Huko juu mnaishije? Tuko vizuri kabisa. Mna amani kabisa. Unajua hii handwriting ni ya nani? Ni ya nani? Ya mzee wangu. Haya, hebu soma. Na wewe ukirudi kutoka kwenu tena wamekupatia kuku, wamekusiakia unga, wamenunua nyama kilo 1, wameiweka kwa jiko imekauka vizuri. Sasa ukifika, jambo la kwanza unaanza kutengeneza nyama kama mzee hayuko, hata kama hayuko. Alafu masaa ya jioni ikifika, sasa ndio namwambia mzee, sasa nenda ukamate chokoo uchinje. Maneno yamefanya nini? Lakini siku hizi mimi nashukuru kuna wanangu kadhaa ambao nilijaribu kuwarekebisha na walijaribu kurekebika. Siku moja baba Wamboi akaniita. Huyu wavasia alikuwa amechemka kweli. Mpaka anasema babangu anakuja, ako njiani. Akifika mimi naondoka. Nikamwambia pigia huyo baba umwambie asije, tumemaliza maneno. Bwana asifiwe sana. Watu wengine neno limefanya watu wengine wamepoa. Huyu mzee Geoffrey akikwambia huyu alikuwa simba, usimuone hivi. Hata vile mwanangu mmoja amesema kwamba wiki hii amekuwa na furaha nzuri. Wakati hajaokoka sasa ndiye alikuwa tabu ya hiyo tabu. Saizi sasa neno limekata pembe, limekata makucha, ni kama simba mwenye ametolewa meno alafu akatolewa makucha, sasa yuko tu amepoa, amelala kama paka kwa meza. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio wokovu tunataka. Sio kuambia mwenzako ametoka kanisani unamwambia unataka niweke Bible chini, unataka nichukue leso nifunge kiunoni. Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu anabarikiwa mahali. Muulize huyu Nancy. Huyu Nancy alikuwa ngangari na Nancy hakuwa anataka kuniambia kama anaondoka. Sijui nilipita kwa overseer ama nilipita kwa nani. Ndiye akaniambia baba, unajua kama mwanao anaondoka. Nani? Nancy. Anaenda wapi? Hata begi ashanunua begi mpya, Amepanga nguo, nikaenda kwake. Nilipomkuta mzee wake akasema, ashapanga huyu anaondoka. Ashapanga. Sasa mmeamua aje? Wacha tu pasa aende. Nikasema haendi popote. Bwana asifiwe sana. Na nikamwambia pika simu kabla hatujaongea, pika simu saa hii. Mwambie yule anakukujia. Si anakuja wakupeane. Sasa mpigie mwambie maneno yameisha. Mzee ameketi hapa amenyamaza. Akapiga simu ya kwanza haikushikwa, ya pili. Akamwambia sasa hata kama haijashika, tukakaa tukaongea, hakutoki mtu hapa. Saa hizi jaribu kwenda kusuluhisha ndoa, utashindwa. Huyu ni mwanao wa kiroho ama ni shetani wamebadilisha wakamweka kwa ile nyumba. Pastor we nyamaza kwanza, pastor we tulia kwanza, we hujui kile huyu mwanaume ananipitisha. Sasa pastor atakosaje kujua na akuje? Hata mimi nina mwanamke kama wewe kwa nyumba yangu, na huyu ni zaidi ya wanawake watatu kwangu. Halo.
Hello.
Wewe nyinyi hata mnaniambianga shida zenu, nasema hata nyinyi hamna shida. Na mimi sina mwenye kuambia shida za kwangu, na nyamaza nazo. Umewaisikia nikikwambia? Umewaisikia? Wakati mwingine natamani nilie lakini silii. Na ndoa inaendelea. Na wewe yaani wewe umepata msaidizi lakini bado we usikii. Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Hata kama mambo ni magumu, hiyo ndoa usitoke. Usifanye nini? Hata mtu akwambie uliolewa pale we ni mke wa pili. Kama uliolewa kwa ndoa mke wa pili na ukaokoka ndio ukajua kuolewa mke wa pili ni mbaya, hiyo ndoa ikae mpaka Yesu akuje. Maandiko inasema alichokiunganisha Mungu na mwanadamu asifanye nini? Sasa utoko unaenda wapi? Watoto utarudisha tumboni. Kama utaweza rudisha watoto tumboni, toka. Halo.
Hello.
Watoto wanaweza rudi tumboni. Ukiwarudisha, urudishe kama huyu Ezra ni tumboni aingie fiu. Sawa. Kama haiwezekani, hapo hapo mpaka Yesu afanye nini? Arudi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tukisema kila mtu arudi na atafute wake wa kweli. Unajua wako wa kweli ni mgani? Hata kama ulicheza hizi zile zinaitwanga cha kitoto na ukajaribu kufanya, huyo ndio wako. Sasa unamtafuta wapi? Ama mkucheza cha kitoto? Haikufanyika? Hamkuwahi cha kitoto? Wacha tu nisiongee. Nikiongea ibada inaweza isha kabla sijamaliza kuhubiri. Haleluya! Uamuzi wako wa leo ni matokeo ya nini? Ya kesho. Amua vyema upate mema. Sasa nimetoka hiyo upande wa ndoa. Kuna wasichana watano waliweza kuchukua uamuzi ambao ni risk decision, wakamwendea Musa. Sheria ilikuwa inasema mtoto wa kike kwao hana sehemu, hana shamba, hana chochote. Kama baba yako hakuzaa mwanaume, akifa shamba lako linaenda kwa ndugu ya baba yako. Hawa watoto walikuwa ni watoto wa kike wangapi? Watano. Wakamwendea Musa wakamwambia Musa, tazama sisi baba yetu alikufa. Kama alifanya dhambi, sisi tulifanya dhambi. Kama alikosea mtu, sisi tulikosea mtu. Lakini tunauliza, kwa nini tusipewe shamba letu? Musa akasema nitaenda kwa Mungu niulize. Alipofika mbele za Mungu, Mungu akamwambia Wapatie mashamba yao, na hiyo iwe ni sheria. Hata kama baba amekufa hakupata mtoto wa kiume, lakini yuko na watoto wa kike, ile sehemu ni ya wale watoto wa kike. Halo.
Halo.
Na wale wasichana wakafanya nini? Wakapewa poshoni yao. Walitake risk, wakaenda mbele ya Musa. Ilikuwa ni tabu mtoto wa kike kwenda kudai shamba la kwao, ilikuwa ni tabu wakati ule, lakini waka take risk. Mwambie mwenzako ku take risk, uamuzi wa hatari. Situation ambayo ukomo leo mwanangu, ikiwa hutachukua uamuzi, huenda kutoka ndani yake itakuwa ni shida. Ukiwa mlevi, ukitaka kutoka ndani ya ulevi ni kuamua. Wakati mwingine unasikia kiu lakini haunywi. Na mimi nikipatana na mlevi namwambianga hivi, kama wewe ni mlevi unakunywa chupa ngapi? Nakunywa chupa 6. Asante. Unataka kuokoka na uache pia ulevi eh. Sasa usiwaje haraka, bure tutakupeleka rehabilitation tukulaze huko. Fanya nini? Chukua uamuzi wakati pole pole. Unakunywa chupa 6 kwa siku, sasa anza kunywa chupa 4. 2 achana nazo. Ukimaliza mwezi acha tena 2. Anza kunywa ngapi? 2. Ukimaliza mwezi anza kunywa hiyo moja, ng'ang'ana nayo miezi 2. Ukiona miezi 2, wakati mwingine achana nayo. Kaa muda uone unasikia kusumbuka ama usikii. Ukisikia kiu, kunywa maji, kunywa chai. Fanya mazoezi sana ili kilicho kwa mwili yako kitoke na jasho. Ndio maana hapa unaona tunawajezesha ili tamaa ya mwili iondoke, ili ulevi uondoke. Halo.
Halo.
Na wewe hutaki kucheza, tukisema fanya. Mimi hizo ndio ziliniokoa, hizo ndio ziliniokoa. Halo.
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 Sasa haimaanishi ya kwamba huwezi kuwa mzuri. Unaweza kuwa mzuri, lakini ukitake risk ya hatua ngumu unaweza kuwa kitu kizuri, unaweza kuwa chombo kizuri. Mimi ninaomba 2026, kama watu walikuwa wamekudharau 2025, jamani 2026 kila mmoja aseme ningependa kuwa rafiki ya fulani, ningependa kuwa rafiki ya mtu fulani.
Yes.
Na mimi huwa nasema hata kama we ni mbaya kwa watu, lakini kwangu you are my child.
Amen.
I love you, I love you, I love you. Na ukikubali kutengezwa utatengezeka uwe kitu cha baraka.
Amen. Amen.
Sijui kama unanipata ama unipati. Eh? Hello?
Halo.
Sijui kama unanipata ama unipati. Unajua mnasemanga ulevi. Ulevi wa saa si ulevi. Jaribu uingie kwa Google utafute Tusker ya kitambo ya 80s,